Habari ya asubuhi, karibu sana. Hii leo ni Jumanne nzuri, Oktoba 6. Karibu sana kwenye mwezi ambao Watanzania wanafanya maamuzi ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa madiwani, wa bunge pamoja na kiongozi mkuu wa nchi, rais. Kama una sifa, hakikisha usipoteze haki hiyo ya msingi ambayo inapatikana katika kipindi kimoja katika kipindi cha miaka 5. Karibu sana, ni kusomea kurasa za magazeti yetu. Mimi naitwa Brown Kalaita. Nianze na gazeti la Habari Leo tuufahamu yale ambayo yamejiri kwenye ukurasa wa mbele. Kubwa kabisa ni la JPM azuia kufutwa mtaala cheti ualimu. Habari hii kwa kina inasomwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ipo pia ya mabalozi wapongeza demokrasia ya Tanzania. Utaweza kufahamu yale ambayo ameyazungumza leo kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Walimu waliopandishwa vyeo walipwa bilioni 33. Ukurasa wa pili pia kuna undani wa taarifa hiyo kwa kina kabisa, kisha unapata nakala ya gazeti hili leo la Habari Leo. Bashiru asema wapinzani jiandaeni kisaikolojia. Lakini bunge la EAC lapitisha bajeti. Habari katika picha hii leo inamuonesha Rais John Magufuli, balozi wa Uingereza nchini David William Kansa kushoto kwake, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi yupo kulia kwake, maofisa wa balozi wa Ikulu wakionesha ishara ya dole baada ya balozi huyo kukabidhi hati zake za utambulisho wa rais kwenye hafla iliyofanyika Ikulu Dar es Salaam. Muonekano wake leo, Habari Leo linaonekana hivi. Pata nakala ili uweze kusoma undani wa taarifa zote zilizoandikwa na gazeti hili. Ukurasa wa michezo kubwa ni la serikali kudhibiti mapato Simba Yanga, lakini pia polisi Tanzania yaipigisha kwata KMC. Ipo pia Ndairagije aeleza sababu kutowaita mabeki Yanga. Klopp alia na kikosi chake, ukurasa wa 22. APR AS Kigali kuanza mazoezi, ukurasa wa 23. Hii leo utaweza kufahamu kinaga ubaga cha habari hizi za michezo. Gazeti la Habari Leo muonekano wake leo upo hivi. Gazeti la Habari Leo hili ukipata nakala yako utaweza kuona haya ambayo yameandikwa. Nigeukia upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni ya JPM agusia suala la uchumi, lakini pia hakuna mabadiliko wa mtaala wa walimu, wahakikishiwa hivyo hao walimu. Lakini CCM ya lalama wagombea wake kushambuliwa. Gazeti hili pia limeandika taarifa hiyo. Na uzembe wa madereva walalamikiwa ajali za barabarani. Utaweza kufahamu hayo yote leo ukipata nakala ya gazeti hili la Daily News. Gazeti hili ukurasa wa mbele inaonekana hivi. Pata nakala yako uweze kusoma undani wa taarifa zote ambazo zimeandikwa humu. Upande wa michezo kubwa ni kocha Stars azungumzia mastriker wazawa. Amesemaje? Yote yameandikwa humu leo. Lakini pia Yanga yajidhatiti kusaka kocha mpya. Ipo pia ya Simba yataka waamuzi kumlinda Morrison. Ni kwa nini? Basi gazeti hili leo limekusogeza ya taarifa hiyo kwa kina kabisa, kisha unapata nakala yako. Ukurasa wa michezo gazeti la Daily News leo upo hivi. Hakikisha unapata nakala ya gazeti la Daily News, lakini pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Magazeti haya yote mawili pia yanapatikana kwa mitandao yetu ya kijamii. Na ukipakua application hii leo ya TSN utaweza kusoma nakala tepete huko kwa gharama nafuu zaidi. Mimi naitwa Brown Kalaita, tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko tunakusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na ninakutakia wakati mwema.